Siku uliopewa leo ni zawadi, zawadi nzuri, zawadi ya kupendeza. Uamkapo asubuhi na ukaona kwamba una uwezo wa kunyanyua mkono wako, ukashusha mguu na ukasonga mbele, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Wapo waliotamania kunyanyua mguu, lakini saa hizi tunavyoongea ni kwamba hawawezi kunyanyuka hapo kitandani. Wanaangalia kwa macho, machozi yanatoka, wana maumivu ambayo hakuna wanaweza kumwelezea namna ambavyo wanafikiri. Lakini wapo ambao wameamka, wameweza kushusha mguu chini wakatembea, lakini anakuambia hasikii hamu ya chakula. Dunia kwake imekuwa ni mzigo mzito ambao hata yeye hawezi kuelezea ni namna gani ambavyo anajisikia na anatokaje huko ili aweze kuwa na ile furaha. Furaha inatoka kwa Bwana. Wafilipi 4:4, furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Ina maana furaha ipo kwa Bwana. Hakika Mungu yeye ndo anatupa furaha. Ukitaka kuwa na furaha, hakikisha kwamba wewe unajitenga na ile hali ambayo ni ya kawaida, ambaye kila mmoja amekwisha kuizoea. Kuna watu wanaamka asubuhi, anasema huwa nikiamka nafanya mazoezi, nafanya usafi wangu wa mwili na sehemu ambayo ninaishi, and then naandaa kifungua kinywa. Baada ya hapo naelekea katika shughuli zangu. Well and good. Ni jambo zuri, una ratiba nzuri. Lakini utakuta umesahau kuamka na kumwomba Mungu na kumshukuru kwamba yeye ndo amekupa siku hiyo. Pamoja na ratiba zako nzuri, wewe ni msomi, mtaalamu ambaye unajua namna gani ya kuweka ratiba yako vizuri. Unayo diary ya kisasa kabisa, umeinunua gharama kubwa kabisa, vizuri sana. Unafuata masomo na unafuata utaratibu wa namna ambavyo maisha yanakwenda. Umefika mahali leo hii unamiliki gari lako, unayo nyumba, jambo zuri sana. Umeoa, una mke, una watoto. Lakini je, unafahamu kwamba Mungu ndio ana kusudi na wewe na sio wewe kusudi lako ndio ulifanye liwe kipaumbele na kuacha kusudi la Mungu? Watu wengi leo hii unaona wanapata tabu, lakini hii yote ni kwa sababu wanatumia formula ya namna ya kutengeneza mdoli kutengenezea gari. Haiwezekani. Mdoli una macho, una masikio, una pua, lakini gari inatakiwa uweke tairi, uonyeshe kuna mahali namna ambavyo steering itaonekana. Hata kama hilo gari ni la toy, na lenyewe lina staili yake ya kutengeneza. Kwa hiyo picha ambayo unayo katika maisha ulivyozaliwa, kama ulikuwa hujawahi kusikia audio hii ndo mara yako ya kwanza, leo ndo siku yako ya kubadilika. Maana mabadiliko huwa yanaanza siku moja. Mabadiliko hayaanzi siku mbili, ni siku moja tu mtu anaamua kubadilika na kugeuka na kuacha mambo na taarifa alizonazo kichwani ni nzuri, lakini sasa anaziboresha. Kwenye software, wataalamu wa IT tutakuwa tuko pamoja, ni kwamba unapo update, ina maana sio kwamba ile software yako ya zamani haifanyi kazi, lakini ili iweze kuwa rafiki kwa software nyingine, rafiki kwa kompyuta yako na kwa kusaidia wewe kufanya kazi zako zikawa rahisi zaidi, unatakiwa uiupdate, kwa sababu tayari wameshatoa update. Wanapo i-update ni kwamba wanaiongezea yani vitu ambavyo vitafanya aidha iwe rahisi zaidi kuitumia, lakini inawezekana wakiupdate wakaongezea vitu vingine vipya ambavyo vitasababisha wewe mashine yako, hiyo software yako ifanye vizuri kuliko yule ambaye ana software ya zamani haijawa updated. Kikubwa zaidi utaona spidi itaongezeka. Spidi ikiongezeka, ina maana pia itakuharakishia kazi zako. Sasa watu wengi tukirudi Leo hii kwa nini nimeamua kuzungumza? Kwa nini nimeamua kuzungumza? Wengi wanafuatisha namna ya dunia. Msifuatishe. Wengi wanafuatisha namna ya dunia. Mimi nakuambia usifuatishe. Kwa hiyo leo mipango yako, mikakati yako, kaa na hii kwamba usifuatishe namna ya dunia. Nasema hivi nikiwa na confidence na na uhakika kwamba tutasikilizana vizuri na wewe utapata jambo la msingi na kuacha kwenda na mazoea. Mazoea baadaye hujenga tabia. Tusome Warumi 12 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Wewe unafuatisha kwa sababu kila siku unaona ndivyo mtiririko, ndivyo ulivyozaliwa. Baba ni mwanajeshi, anakupa hamasa ya wewe pia kuwa mwanajeshi. Lakini umeshajiuliza moyoni mwako, kweli wewe unapenda kuwa mwanajeshi? Msifuatishe namna ya dunia hii. Wanavaa crazy siku hizi, wanavaa nguo ambazo inasema rape me, nguo imechanika kwenye magoti. Wadada wazuri warembo, Mungu amewapa namna ambavyo wanapendeza, wao ni maua, lakini anavaa nguo ambayo yenyewe inakaribisha watu kuja kufanya mambo ya ajabu katika miili yao. Alafu baadaye wanasema men they are dog. Wewe ndio uliweka mifupa yako, mbwa akaiona, na mbwa akiona mfupa anaurukia. Kwa hiyo msifuatishe namna ya dunia. Acha, sio kila fashion ni ya kwako. Unanisikia? Manake najua sasa hivi roho yako inajisikia kwamba huyu anayeongea anajua anachokiongea. Yes, najua sio kila kitu cha kufuatisha. Neno la Mungu linaposema msifuatishe namna ya dunia hii, inajua neno la Mungu limeandikwa, liko hai kila siku, linajua kwamba kuna siku watu watakuwa wanavutwa na dunia. Kwa hiyo badilika, vaa nguo za heshima, vaa nguo ambazo zinaonyesha wewe ni mtu wa namna gani. Kwa nini usigeuke? Neno linavyosema mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Tuko bado kwenye Warumi 12:2. Mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Mungu ana mapenzi mema na sio mema tu, yaliyokamilika juu ya maisha yetu sisi. Kwa hiyo Mungu ambaye anayo mapenzi na anayo mema, tena wanasema ya kupendeza na ukamilifu, anajua ni namna gani ambavyo anataka wewe uonekane, wewe uwe mfano wake. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hiyo pua yako naiona iko ndefu, mwingine anayo fupi, huyo mweupe, huyo mweusi, mwingine wa pinki au wa blue. Ni mapenzi ya Mungu. Lakini tusibadilishwe na vitu vya dunia vinavyosababisha watu wanashindwa kufikia hatima zao. Hatima zao zinashindwa kufikiwa kwa sababu wamegeuzwa. Si sawa. Unapoelekea dunia inakuburuza. Geuzwa, ufanye upya nia yako na kufuata mapenzi ya Mungu. Pia kuna kitabu ambacho kiko ndani ya Biblia, sio ya kwangu, na wewe soma pamoja na mimi. Mhubiri 9:4. Mhubiri 9:4, neno la Mungu linasema, kwa kuwa liko tumaini kwa yale yaliyoambatana na wote walio hai. Narudia, kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na watu walio hai. Kwenye mabano, maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ukiendelea mbele utaona namna ambavyo ni bora kufata watu walio hai. Watu walio hai ndio mnaweza mkaongea nao, watu waliokufa wamekwisha kwenda. Ukiona mtu ambaye anatembea lakini kila wakati anawaza vitu ambavyo si vya msingi, si vya kujenga, huyo amekwisha kufa. Kuna watu wanakufa spiritual, anakuja anakufa akili, mwili ndio utakaofuata na nyie ndio mtaona kwamba amekufa baada ya kuona mwili hapumui. Lakini wako watu ambao unatembea nao mtaani, yani ni bora ya mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Yeye anajiona kwamba ni simba, lakini amekwisha kufa. Akili yake haitumiki sahihi katika jamii. Ungana na watu ambao wanafikiria chanya, watu wanaweza kuencourage wenzao, watu ambao wanaweza kumwambia mwenzake kwamba unaweza. Yes you can, yes you can. Mwambie hivyo tu, mwambie hivyo rafiki yako, mwambie hivyo mke wako, mwambie hivyo mume wako, mwambie hivyo mtoto wako. Watoto wanataka kusikia kutoka kwetu. Watoto wamekuwa sasa hivi ni watoto wenye huzuni, watoto ambao hawana matumaini, watoto ambao wanatishiwa. Unamtishia mtoto wako maneno magumu, unamtukana, unamtukana mmeo matusi ambayo yeye mwenyewe akifikiria anasema hivi ni mke nilomoa huyo. Umekuwa ni mtu wa makwazo, maneno machafu mpaka unajiuliza kwamba huyu mtu hata mswaki atumie dawa gani? Lakini ukiona mtu ana matusi anatukana yako ndani yake, achana na hivyo unavyomuona kanisani, achana na urembo wake. Kile kinachomtoka ndani ndicho kilichojaza. Nowadays mnasema no, hakuna mwanaume ambaye ni mwaminifu. Wapo, mmewaharibu. Lakini wakina baba pia mnasema siku hizi kina mama wameharibika. Ndio, wameharibika kwa sababu wewe huna nafasi naye, huna muda. Unalo gari lakini anakwenda saluni kwa mguu. Mpeleke, msubirie. Mbona zamani ulikuwa unamsubiri? Lakini mama, sikiliza baba, tii. Baba anakuambia mimi naona yule rafiki yako, sione mnapoelekea. Haiwezekani. Nguchiro hawezi akawa rafiki na sungura. No, hawaendani. Wana mission tofauti. Kwa hiyo mtu anakuambia no, it's just a friend, ni staff mwenzangu. Haiwezekani nguchiro akafutana na sungura. Nenda porini, nenda katika mbuga za wanyama. Kwenye pundamilia sana sana utamwona pia anachanganya kidogo, lakini baada ya muda wanatengana, wanaenda katika makundi yao. Wewe kundi lako ni lipi? Unakaa na nguchiro? Fisi hata siku moja huwezi kuona anakaa ni rafiki wa sungura. Haiwezekani. Geuka na uwe mtu ambaye mwenye kuleta furaha, matumaini. Watu wakikuona waone wewe ni kweli uhai, uhai katika maneno yako, uhai kwa namna unavyoenenda. Acha kukariri scripture za kwenye Biblia, nenda na vitendo. Imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Utaonekana ni vizuri unakwenda kanisani, lakini kuna watu wanasema hivi na yule ni Mkristo. Kwa nini wakuwekee question mark? Wewe ndo mzulumati number 1. Wewe ndo ambaye ofisini nafasi zimeandikwa za watu watano. Wewe ni boss, ulikwisha kwenda safari iliyopita, lakini leo hii tena unaandika katika safari tano nayo umeweka hapo. Lakini unapendelea mtoto wa shemeji, mtoto wa shangazi. Alafu unakuja kusema kwamba mimi Mungu hanioni, na kazi nzuri, nafanya mambo mazuri ofisini, kumbe wewe unajua kitu unachokifanya sio kizuri, unafanya upendeleo. Ndio maana magonjwa hayakuachii. Wewe ndio unapoteza vitu, wewe ndio kila siku mara basti, gari yako mara inaleta vitu vya ajabu. Hizo ni laana. Maneno ni laana. Ukitaka kupata laana ni wewe, ni pamoja na maneno ya staff, pamoja na maneno ya mume wako, maneno ya mke wako, maneno ya watoto, hasa watoto wanalalamika, saa nyingine hawasemi mbele yako, lakini ukikaa ukawauliza vizuri, wewe umekuwa kikwazo. Wewe kama unashindwa kumtunza mtoto wako vizuri, usilie. Maombi yako yawe kila siku unaomba uongezewe mtoto mwingine, upewi, kwa sababu huyo mmoja mwenyewe, hao wawili hao watatu haufanyii vizuri. Mungu anaona kabisa namna ambavyo unafanya vibaya, namna ambavyo umefanya vibaya. Wewe ni mwalimu shuleni, unachapa watoto wa watu, unachapa watoto wa watu mpaka wenyewe wanajuta kwamba shule ndo maana yake ndo hii. Kuwa mwalimu professional, sio kuchapa. Ndiyo Biblia imesema tusiwanyime watoto fimbo, lakini sio kunyima kwamba maana yake ndo unapewa kila siku. Hata ice cream hautaki kila siku, inachosha. Fimbo je? Kwa nini unachapa watoto wa watu? Unachapa watoto wa watu, ndivyo watakavyofanyiwa. Laana inakwenda mpaka kizazi chako cha nne. Kwa hiyo unaona wewe leo raha ni mwalimu, unaringa kwamba mimi ni mwalimu, mimi ndo mwenye shule. Kama hataki amtoe mtoto wake, sio sawa.
Matatizo, shida unazoziona katika familia yako, katika ukoo wako, ni kwa sababu wewe hauwafanyii vizuri watoto wa wenzako. Leo umesikia audio hii, fanyia kazi, usifuatishe namna ya dunia hii. Wewe geuka, uwe hai, uwe hai, kwa maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ninaitwa Elirehema Msuya na Mungu akubariki.